Tamko hilo limetolewa na mkurugenzi mkuu wa kituo hicho cha Africa CDC Dr. Jean Kaseya, na kwamba litawezesha kuongeza nguvu katika nchi zilizoathiriwa na ugonjwa wa M-pox, ikiwa ni pamoja na kufungua ufadhili muhimu wa waathirika na kuimarisha mawasiliano ya hatari na ushirikiano wa jamii katika kupambana na ugonjwa huo unaosambaa kwa kasi kubwa barani Afrika. Takriban mataifa 13 ya Afrika, yakiwemo mataifa ambayo hayajawahi kuathiriwa hapo awali kama vile Burundi, Kenya, Rwanda na Uganda, yameripoti mlipuko wa M-pox mapema mwaka huu. Nchi hizi zimethibitisha jumla ya kesi 2863 na vifo 517 haswa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, huku kesi zinazoshukiwa katika bara zima ni zaidi ya 17,000, ikiwa ni ongezeko kubwa kutoka kesi 7146 mwaka 2022 na kesi 14,957 mwaka 2023. Dr. Kaseya amesisitiza haja ya mabadiliko ya mbinu katika kudhibiti ugonjwa huo na amesema hapa ninamnukuu: "Tunawahimiza washirika wetu wa kimataifa kutumia wakati huu kuchukua hatua tofauti na kushirikiana kwa karibu na Africa CDC kutoa msaada unaohitajika kwa nchi wanachama wetu." Mwisho wa kumnukuu. Licha ya baadhi ya mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kama Kongo na mengineyo kuripoti uwepo wa ugonjwa wa M-pox, nchini Tanzania hali ni tofauti, ambapo hadi sasa hakuna kisa chochote cha M-pox kilichoripotiwa na wananchi wengi wanaonesha kutokuwa na ufahamu juu ya ugonjwa huu hatari.
Kwa majina naitwa Samuel Manyawili, ni mkazi wa Mwanza. Ugonjwa wa M-pox ni ugonjwa ambao tunausikia unatisha, unaua.
Kwa majina naitwa Zuniba Emmanuel. Kuhusu ugonjwa siujui, lakini nimeusikia kwenye baadhi ya vyombo vya habari, lakini sijaujua kwa ndani, sijajua chanzo chake ni nini, madhara yake ni nini, kwa hapo sijajua.
Naitwa Emmanuel Festo, natokea Mwanza. Mi hapa M-pox siujui, lakini nilisikia kwenye TV kwamba ni ugonjwa ambao unaua, unaathiri na umeanzia Kongo.
Hata hivyo, wananchi hawa wanaiomba mamlaka husika katika afya kuchukua hatua za kuhakikisha jamii inakuwa na uelewa wa kutosha kuhusiana na ugonjwa wa M-pox ambao tayari unashuhudiwa katika mataifa jirani na Tanzania.
Mamlaka mfano nani, wizara za afya zijue namna ya kutangaza ugonjwa, maana baadhi ya watu wengi sana hawajui, wautangaze ili kama kuna sehemu baadhi unaweza ukafika na ukaathiri hizo sehemu.
Serikali inatakiwa ifanye kazi jitihada kubwa kwa sababu ya kutumia kama vile redio, matangazo.
Kwa mujibu wa taarifa zilizochapishwa mapema leo na chombo cha habari cha CDC, zinaeleza kuwa ugonjwa wa M-pox unasababishwa na kuambukizwa na virusi vya monkeypox ambavyo hupatikana katika maeneo ya misitu ya Afrika ya Kati na Magharibi. Pia taarifa hizo zinaeleza kuwa kuna aina mbili za virusi vya monkeypox. Kwanza ni grade 1 ambayo imekuwa ikihusishwa kuwepo kwa watu wengi wenye M-pox wanaougua au kufariki dunia, ikilinganishwa na grade 2 ambayo haijatolewa ufafanuzi wa kina.